Naam, itifaki zikiendelea hapo, gwaride limejipanga tayari kwa ajili ya kupokea au kutunukiwa kamisheni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli.
Kamanda wa gwaride Meja Jackson Kalambo akiwa ametoa amri ya mguu sawa kwa maafisa wanafunzi ambao wanataraji kutunukiwa kamisheni dakika chache zilizosalia, ambapo maandalizi ndio kama unavyoona yanafanyika kwa Mheshimiwa Rais kuja kuweza kutekeleza jukumu lake alilojia katika viwanja hivi vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Na ikumbuke kwamba kifungu 148 sehemu 2 kwenye mabano A kwenye mabano ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 kwenye mabano 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa inampa mamlaka Rais
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima, sasa unaomba utunuku kamisheni.
ya kutunuku kamisheni kwa maafisa wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.
Kamisheni maofisa wanafunzi kundi la 61/16. Mimi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 148 ibara ndogo ya 2 a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 ibara ndogo 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maofisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha ruteni usu kuanzia leo tarehe 23 Septemba 2017. Mungu awasaidie.
Mheshimiwa Rais amekwisha tunuku kamisheni kwa maafisa hawa wanafunzi, na sasa sio maafisa wanafunzi tena, bali ni maafisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wa cheo cha luteni usu.
Anaongoza, anaongoza kabisa saidia
Mtazamaji wa Azam TV, ni maandalizi ya kiapo kwa maafisa hawa wapya.
anaongoza hapa uko wani anaongoza anaongoza Yesu kwa wani ulinzi anaongoza ulinzi
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya sasa wanavaa vyeo vipya baada ya kutunukiwa kamisheni.
Mtazamaji wa Azam TV, kama unavyoona hapo, maafisa hawa tayari wanavua vile vyeo vya bendera, na sasa wanabakia na cheo cha luteni usu, kila mmoja akimvika mwenzake, na sasa tayari wamekwisha kuwa maafisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kama unavyoona hapo, ni furaha iliyoje kwa kila mmoja kuhakikisha kwamba tayari mimi nimekwishavaa cheo cha luteni usu kuanzia leo tarehe 23 mwezi Septemba 2017. Kwa hiyo tayari sasa ni maafisa wapya na wako tayari kupokea majukumu mbalimbali atakayopewa na uongozi wa kijeshi.
Naam, asante sana mwenzangu Captain Saidi Ndimbo kutoka makao makuu ya Jeshi la Wananchi JWTZ jijini Dar es Salaam, tukishirikiana nawe kukuletea mpenzi mtazamaji matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa viwanja vya kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Maafisa 422 tayari wametunukiwa kamisheni na sasa ni maafisa kamili wakitumikia katika cheo cha luteni usu na wako tayari kwa ajili ya kulitumikia taifa katika maeneo mbalimbali hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania.
Bwana Enos Masanja. Sasa maafisa hawa wanakula kiapo, kuhakikisha kwamba wanakula kiapo cha utii kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee kutazama.
Ndio
Kiapo! Mimi afisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na hapa kwa dhati kwamba nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu, nitatumikia nchi yangu katika utumishi wangu na katika cheo chochote. Nitatii sheria, kanuni na amri zote zilizokwisha tolewa na zitakazotolewa mara kwa mara na wakuu wangu kwa mujibu wa sheria. Nitawafunza na kuwazoesha nidhamu nzuri, utiifu, uhodari na uaminifu. Maafisa na askari watakaowekwa chini ya uongozi wangu nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitamlinda na kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu.